Inakuja ndo lokunja nchukua.
Agiziwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa leo tumeanza rasmi zoezi la ugawaji wa vyandarua katika wilaya ya Mjini, na zoezi hili kama tulivyosema au Wizara ya Afya ilivyosema kuwa litaendelea katika wilaya zilizobaki. Na katika wilaya ya Mjini tunategemea kutoa vyandarua takriban ya 195,000, lakini vile vile katika wilaya ya Magharibi tunategemea kutoa takriban vyandarua 100,000. Lakini vile vile tunapenda kutoa usisitizo kuwa katika zile wilaya nyingine ambazo bado vyandarua havijatolewa na wala hawajafanywa usajili, wananchi wakubali na waendelee kutoa ushirikiano wa kusajili katika zoezi hili ili wapate vyandarua. Wilaya nyingine tunaomba vyandarua hivi wavitumie, kwa sababu kama tunavyojua kwa chandarua ni moja kati ya kinga iliyokuwa nyepesi kabisa ya kujikinga na malaria.
Lakini tukiangalia wito wa wananchi ni mzuri, mpaka sasa hivi tunaenda vizuri, vyandarua vinatoka na vyandarua vinatolewa kwa idadi ya, kwa sababu chandarua tunafuata ule mwongozo wa Shirika la Afya Duniani, chandarua kimoja kwa watu wawili.
Zoezi linaendelea uzuri, tunashukuru alhamdulillah, kama lilivyopangwa moja na taarifa zake alivyoandika. Langu mie lina 450, kuna la mwenzangu lina 200, na kwa hiyo kila mtu na idadi ya watu wake.
Mpaka sasa hivi iko shwari kabisa, vinatoka kwa uzuri kama tulivyokusudia, tulivyopanga ndio tulivyokwenda.
Hakuna usumbufu, mtu ukifika tu hakuna matatizo, labda msongamano. Ukifika unapewa chandarua unatoka, kwa sababu wengine walikuwa pengine hatuna. Kwa hiyo tumepata, tutapata kuwakinga watoto wetu na nani malaria. Mbu nao sasa hivi watakuwa hawatupati.
Naona mtoto wetu mwingine ana miaka 8, kwa hiyo atalala chandarua chake, sio mama na mtoto na mie huyu na huyu atalala chandarua kimoja.
Kwa hivyo tunahimiza wananchi wetu tuwaje kwa wingi kama tulivyoagiza kuja, na tunategemea kwamba watakuja. Lakini sasa akiona anapewa wenziwe, anakuja na kile nyingine, kumbe ulikuwa kuna kitu kinatolewa. Sasa na mimi ninataka, na wakati sisi kwenda kule tufanye nini? Tunamweka chani.
Natazama mimi.